Tutaenda kugawa kwa wakulima wote bure, hakuna malipo yoyote ambayo mkulima anaenda kutozwa. Kwa hiyo sasa mkulima anatakiwa afike kwenye banda letu aweze kupewa taratibu zote namna gani anaweza akapata hizo mbegu ambazo tumezielekeza ili kuanzia mwezi wa 9 basi aweze kuanza kuatika miche yake. Pia upande mwingine wa elimu tunatoa elimu juu ya upandaji wa zao hili la pareto. Kwa miche yako ikishakuwa imekomaa kwenye kitalu, baada ya miezi hiyo mitatu basi kinachofuata ni zoezi la upandaji. Kwa hiyo wakulima watakuja kujifunza kwa kina namna ya upandaji kwa kitaalamu, namna ya kufuata nafasi ukiwa unapanda miche yako shambani. Elimu nyingine ambayo tutaigusia ni kuhusiana na elimu ya uchumaji, njia bora za uchumaji, ili ni maua gani yanayotakiwa kuchumwa. Basi ukifika kwenye maonesho haya ya Nane Nane utaweza kuelimishwa na kujua maua gani ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kuchuma. Pia tunayo elimu upande wa ukaushaji. Huyu mkulima tutamwelimisha namna ya ukaushaji. Kuna njia mbalimbali, kuna njia hiyo ya jua, pia kuna vikaushio vya kisasa kabisa ambavyo sisi kama kampuni ya PCT tunaendelea kuvijenga, na pia kwa msimu huu tutaenda kujenga vikaushio vingine vipya takribani 100 maeneo mbalimbali ya Songwe na mkoa wa Mbeya. Kampuni itaenda kuvijenga kuanzia mwezi huu wa 8 pindi Nane Nane inapoisha. Pia atakuja kujifunza upande wa ununuzi na upande wa masoko. Ununuzi, sisi kama kampuni ya PCT tumeweka utaratibu mzuri kwa wakulima maeneo ambako pareto inazalishwa, tumewasogezea huduma za ununuzi. Tumefungua vituo, tuna wakulima wetu. Kwa hiyo mkulima akikausha, akichuma maua, akikausha vizuri, anaenda anauza maua yake kwenye kituo. Na pia atakayefanikiwa kufika kwenye maonesho ya Nane Nane, tunayo mizani ya kisasa kabisa ya kidijitali. Utakuja utajionea kwenye banda letu la pareto ambayo inaonyesha kila kitu, itakusomea kilo zako, itaonyesha bei na itaonyesha kiasi cha pesa ambacho unatakiwa kuweza kulipwa, na pia itasoma mpaka pointi. Kwa hiyo hii mizani ya kisasa inasoma mpaka pointi, mkulima ataenda kunufaika na huu mfumo mpya wa kutumia mizani hii ya kidijitali. Pia upande wa soko basi atakuja atajifunza. Sisi kama kampuni ya PCT tunamhakikishia huyu mkulima soko la uhakika, na hayo maua yote ambayo ameyalima msimu huu basi tunaenda kuyanunua yote sisi kama kampuni ya PCT. Ila cha msingi ambacho mkulima huyu anatakiwa basi ni kuweza kuyakausha maua yake vizuri, achume maua ambayo yamefunguka vizuri, yamekomaa vizuri. Hayo ndo yanatakiwa aende akayauze kwenye kituo. Na uzuri wa biashara hii ya zao la pareto ni biashara ya cash, ni cash business. Kwa hiyo unavyoenda kuuza kwenye kituo tu unapewa hapo pesa yako. Kwa hiyo kama una kilo zako labda ni 100 umeenda kuuza, basi mkulima utalipwa moja kwa moja hapo hapo kwenye kituo shilingi 350,000. Kwa hiyo itaenda kusaidia kuweza kutatua shida zako za kijamii ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo kama ni watu wengine basi wa bata unaweza ukaenjoy maisha kupitia pareto.
Naam. Naam, kama PCT katika msimu ambao umemalizika wa kilimo na wakulima hawa wa zao la pareto, ni changamoto ipi hasa kubwa ambayo mmeiona kama PCT katika msimu uliopita na msimu ambao unakwenda, mnahitaji kuwasaidia wakulima kuweza kuondokana na changamoto hiyo?
Changamoto kubwa ambayo imetukumba kwa msimu ulioisha ni changamoto ya unyevu mwingi wa maua, yaani unyevu mwingi kwenye maua ambayo wakulima waliyauza. Tumepata changamoto kubwa sana hiyo ya unyevu wa maua kuwa hali ya juu zaidi, mpaka kufikia asilimia 42. Baadhi ya vituo vilikuwa vinaleta maua mpaka asilimia 42. Ni unyevu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa nayo kwa msimu uliopita, mpaka huu msimu mpya tuliouanza huu bado hiyo changamoto inatukumba. Kwa hiyo ni fursa kwa wakulima ambao wanatusikia kupitia Baraka FM, basi wakafika kwenye banda letu la pareto, tuwaelekeze njia mbadala ambazo ni bora zaidi za ukaushaji wa maua haya ya pareto, ili sasa hii changamoto ya unyevu wa maua basi tuweze kuitokomeza na isiwepo tena kwa msimu huu ambao tumeshauanza.
Deusi Mela ni moja ya watu ambao tupo wote hapa na ni moja ya mtu ambaye ungetamani zaidi labda kulima zao la pareto kulingana na kile ambacho umesikia na bei na jinsi ambavyo ndugu Musa Mwalubalo ameweza kuelezea hapa, na unalipi labda na wewe la kuzungumza?
Labda mimi kuna kitu ambacho nimekiona hapa ambacho kwa mkulima endapo akifika hapa anaweza kajionea vitu vingi kweli kweli. Kwako mtaalamu, ni kitu gani hasa ambacho mkulima ambaye atakuja kutembelea kwenye banda lenu ataona cha tofauti kutoka kwenu, hasa mkulima wa zao la pareto?
Kitu cha kwanza ambacho atakiona cha tofauti kwanza ni vitendea kazi vyetu vya ununuzi, yani mizani.
Ndio.
Mizani hii ni ya tofauti kwa wale ambao hawajawahi kuiona, hii ya kidijitali. Inakusomea mpaka pointi. Pia atakuja ataona kuna crude hii ambayo tunayo process hii dawa inayotokana na haya maua, atakuja ataiona kuwa inafananaje. Maana tumekuwa tu tukiwaeleza kuwa tunaenda kuisaga au tunaenda kuichakata tunapata hiyo crude, alafu ndio ina kwa ajili ya kutengenezea hizo dawa au sumu. Kwa hiyo mkulima akifika hapa kwenye banda letu ataweza kujionea hiyo crude au hiyo dawa inayotokana na haya maua ya pareto inaonekanaje. Alafu pia atakuja ataona ule unga wa pareto wenyewe kuwa unafananaje huu unga. Alafu pia atakuja ataona yale mabaki au machicha yako nje hapo kwenye mboga mboga ambayo sasa yanatumika kwa ajili ya yanatumika kwenye mboga mboga huko mashambani kama mbolea. Kwa hiyo atakuja atajionea hayo machicha yanafananaje ambayo tunatumia kama mbolea. Kwa hiyo ni fursa kwa mkulima kuweza kufika kwenye banda letu la pareto hili ili aweze kujifunza zaidi kuhusiana na hiki kilimo cha zao la pareto.
Kuna mtu anajiuliza kuhusiana na soko kuwa soko ni la uhakika, mmekuwa mkisema hivyo. Unamhakikishia vipi kwamba nyie mna soko la uhakika?
Soko hili ni la uhakika. Kwanza namhakikishia hilo, kielelezo tosha kuwa soko la uhakika na tunalihitaji ni kwa msimu tu uliopita. Kwa msimu uliopita sisi kama kampuni ya PCT tuliweza kugawa mbegu kilo 6995. Kwa hiyo ni takriban tani 6 ambazo zilikuwa zinaelekea tani 7. Kwa hiyo utaona soko tunalihitaji. Alafu pia kiashiria kingine kuwa soko hili bado tunahitaji, uzalishaji bado ni mdogo.
Ndio.
Kampuni yetu au kiwanda chetu cha PCT kinao uwezo wa kuweza kusaga tani 6,000 kwa mwaka. Lakini tunaishia tani 2500, tani 3000. Kwa hiyo utaona hata kile kiwango cha uzalishaji wa kampuni bado hatukifikii. Kwa hiyo bado hilo nalo ni kielelezo tosha kusema bado tunahitaji haya maua kwa wingi na hili soko bado tunalihitaji kwa wingi zaidi. Kwa hiyo mkulima anayetusikia kupitia Baraka FM basi achangamkie hii fursa. Kwa sababu nzuri zaidi ili zao kama nilivyokuambia ni zao ambalo unalipwa papo kwa papo. Sio zao ambalo utaambiwa subiri miezi 3, subiri miezi 6, tofauti na mazao mengine. Kwa hiyo ni muda wa vijana kama kauli mbiu inavyosema, kwa vijana na wanawake ni nguvu imara sasa ya kuleta mifumo bora ya kuleta vyakula endelevu. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Deusi Mela, kuna kiongozi mwingine ambaye tupo naye hapa katika banda hili la PCT na aweze kutuambia nini ambacho wao wamekilenga hasa kwa huyu mkulima kuweza kumtoa huku aliko na kuweza kuhakikisha kwamba anafika katika kujikwamua kiuchumi, lakini kadhalika kukaa vizuri kupitia zao la pareto.
Ndio.
Karibu.
Ndugu mtangazaji, asante sana. Mi naitwa Edwin Margwe, natoka bodi ya Pareto. Sisi ndo wasimamizi wakuu wa zao hili. Tuko pamoja na kampuni ya PCT kwenye banda hili. Sisi kama bodi tunashauri sana wakulima wa pareto waongeze uzalishaji kwa sababu kampuni kama PCT wana uwezo wa kununua maua yote yanayozalishwa katika maeneo yetu ya nyanda za juu kusini hadi nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunashauri wakulima wetu waongeze uzalishaji na pia wazalishe pareto yenye ubora. Kuzalisha pareto sio shida. Shida yetu kubwa tunayoiomba kwa wakulima wetu wa zao la pareto ni kuzalisha pareto yenye ubora wa hali ya juu
Ukishamwelekeza pia tutaongea naye pia. Kwa sababu
ili tuweze kufikia pareto yenye sumu yenye kiwango cha juu na soko letu kimataifa iweze kuendelea tuendelee kupata soko kubwa duniani. Tuko Nane Nane kama tulivyosema, sisi pamoja na kampuni ya PCT tumeungana kwa pamoja, tuko kwenye banda moja.
Tunawakaribisha sana wakulima wa zao la pareto na wale ambao sio wakulima wanaohamasika kufanya kilimo cha pareto. Pareto inahitajika kwa wingi kwa sasa na soko letu la zao la pareto limeimarika mno duniani hata nchini. Kwa hiyo tunashauri wakulima wote wanaotaka kulima zao la pareto na wale ambao tayari wanalima waje watutembelee banda letu ambalo liko ndani ya uwanja wa John Mwakangale. Kwa hiyo watapata teknolojia tofauti tofauti ambazo ni mpya ya uzalishaji wa zao kiujumla. Pia watapata kupata vipeperushi mbalimbali ambazo tumeweka taarifa mbalimbali ya uzalishaji wa zao hili kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima wote wa nyanda za juu kusini waje waingie kwenye banda letu la bodi ya pareto ambako tuko pamoja na kampuni ya PCT. Tunawakaribisheni sana.
Naam, Deusi Mel.
Sawa, nimeona takwimu hapa mtaalamu, takwimu zipo vipi hasa?
Hizi takwimu tu hapa, kama kwenye banda letu kuna takwimu ya miaka mitano iliyopita. Kama unavyoona mwaka 2022 23 tumepata tani 4238.
Ndio. Huo mwaka gani huo?
Huu ni mwaka 2022, mwaka huu ulioisha. Uzalishaji wetu umekuwa ni tani 4238. Hii ni kiwango kikubwa kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari. Miaka mitatu minne iliyopita tulikuwa uzalishaji wetu ulikuwa unacheza kwenye tani 2500 na hadi 2600, lakini kwa sasa uzalishaji kwa mwaka uliopita tumepata tani 4000.
Ndio.
Kwa hiyo uzalishaji wetu kwa sasa wa pareto unazidi kupaa. Kwa hiyo tunashauri sana wakulima waendelee kuongeza uzalishaji, na tunategemea mwakani kama Mungu atasaidia, tumeweka malengo ya kufikia tani 5000. Na duniani, soko la dunia linahitaji takriban tani 20,000 ya pareto. Kwa hiyo mahitaji ya dunia bado hatujafikia hata nusu. Pia nchi inayofuata kwa uzalishaji saizi inazalisha takriban tani 7,000 hadi 10,000. Kwa hiyo ukijumlisha 4,000 na 7,000 unapata kama tani 10,000 au wale ambao watahamasika waendelee kulima, na bei bado ni nzuri, kwa sababu kilo ya pareto kama unavyofahamu kwa sasa kwa kilo kwa bei ya awali inauzwa shilingi 3,500. Ikipelekwa maabara ndani ya siku 30, majibu yakirudi kutoka maabara inaweza ikafika mpaka 4,500. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wakulima au wale ambao bado wanatamani kulima zao la pareto, tunawakaribisha sana waendelee kufanya kilimo cha pareto.
Sawa, kwa ambaye anatusikiliza kupitia Baraka FM, unaweza ukamwelezea mnapatikana wapi hasa?
Sisi bodi ya pareto tunapatikana Mwanjelwa, ndio ofisi yetu. Ofisi yetu kubwa hii ni ofisi ya kanda. Ofisi kubwa ambayo tunasema ni headquarter iko Dar es Salaam, iko Posta Dar es Salaam. Kwa hiyo ofisi zetu za kanda zinapatikana kama nyanda za juu kusini ambayo iko Mbeya, na nyanda za juu kaskazini iko Arusha. Kwa hiyo tumetawanyika katika sehemu zote ambazo tunalima zao la pareto.
Na kwa upande wa Nane Nane?
Ndani ya Nane Nane sisi tunapatikana, ukiingia tu geti la Nane Nane, mkono wako wa kulia, upande wa kulia, ukishaingia tu usiende mbali, kwenye jengo la Wizara ya Kilimo. Baada ya Wizara ya Kilimo utakutana na shamba la Tari Uyole. Baada ya shamba la Tari Uyole ndio jengo letu, banda letu la bodi ya pareto ambako tuko na kampuni ya PCT, ndio tunakopatikana. Tunawakaribisheni sana.
Kwa nini mkulima alime pareto kwanza?
Tunashauri sana wakulima walime pareto kwa sababu moja. Zao la pareto ni zao ambalo linalimwa bila kutumia pembejeo ya aina yoyote. Zao la pareto linalimwa bila kutumia viuatilifu ya aina yoyote, inalimwa bila kutumia mbolea aina yoyote. Kwa hiyo ni zao ambalo linalimwa bila kutumia gharama zingine za ambazo zinaongeza gharama ya uzalishaji. Kwa hiyo ni zao ambalo linalimwa bila kutumia pembejeo za aina yoyote. Kwa hiyo tunashauri mkulima alime zao ambalo anatumia nguvu kidogo, anapata faida kubwa. Kwa hiyo tunawashauri sana wakulima wawekeze zaidi kwenye zao la pareto na inalipa.
Naam, Deusi Mela, lakini mwenzangu bado tupo katika jengo hili la PCT ni Obokela Lwinga. Katika elimu hii ambayo umeipata kuhusiana na swala zima la zao la paleto, una lipi la kuzungumza?
Nilikuwa najiuliza kwa nini watu wengi sana
Wanakimbilia huku.
mfano mimi nimebahatika kuishi kwenye ukanda ule wa ulimaji wa pareto, kwa maana ya ukanda wa Umalila kule.
Naam.
Kwa nini wana fedha? Kumbe bwana, pareto imekuwa ni faida kubwa kwa sababu haitumii gharama kubwa sana katika upandaji, lakini gharama kubwa pia katika kuwekeza. Ni vile tu umepata shamba, umepata miche bora, umeweza kuipandikiza vizuri kwa kufuata ile elimu ya wataalamu wa kilimo. Mwisho wa siku wewe ni kuanza kuisimamia tu, kuipalilia, alafu inaanza kukuzalishia.
Naam.
Ndio faida iliyopo ndani ya pareto.
Hasa mimi nilikuwa najiuliza hasa vijana, mtaalamu hapa, vijana wamekuwa kama hawana mwitikio mkubwa sana wa kulima zao hili la pareto. Una kipi cha kuambia hasa? Kuna kijana anatusikiliza hivi sasa.
Na ni kweli ndugu mtangazaji, kwa asilimia ukijaribu kuangalia vijana wanaolima zao la pareto ni asilimia ndogo sana kulinganisha na watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 45, miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo asilimia iko chini kwa sababu ya zile imani tu ambazo walikuwa wamezichukua kwa hili ni zao labda la wazee, lakini si kweli. Hayo tumeweza kuyaona kwa msimu uliopita. Kwa kiasi fulani wa vijana waliweza kupata elimu na kushawishika kuingia kwenye kilimo hiki cha zao la pareto, kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho kilichosababisha ni bei kupanda. Baada ya kampuni ya PCT kuweza kuongeza bei kutoka 3200 hadi 3500 kwa msimu uliopita, vijana walishawishika kwa wingi zaidi kuweza kuingia kwenye kilimo hiki cha zao la pareto.
Naam.
Kwa hiyo sasa niweze kutumia maonesho haya Nane Nane kuweza kuwashauri wa vijana, hasa vijana waweze kufika kwenye banda letu na wanawake, kama kauli mbiu inavyosema kuwa vijana na wanawake kuwa ni msingi imara wa mfumo bora zaidi wa kuweza kutupatia chakula cha kutosha.
Naam. Ndugu Musa Mwalubalo, katika vipindi mbalimbali ambavyo umekuwa ukiviendesha Baraka FM kupitia PCT ni kwamba kuna zawadi ambayo mkulima wa pareto akilima, kuna zawadi ambayo anaipata. Tunakwenda kwenye msimu mpya wa kilimo. Huyu ni zawadi namna gani ambavyo mmeziboresha na mna lipi la kumwambia huyu mkulima?
Kwa upande wa zawadi ni kweli nipende kuwataarifu wakulima wote kwa hizi zawadi zitaendelea pia msimu huu mpya ambao umeanza. Kwa hiyo sasa ni jukumu la mkulima anayetusikia kuweza kufika kwenye banda letu la pareto kwa viwanja hivi vya Nane Nane aweze sasa kuweza kuambiwa ni zawadi gani, kwa sababu kwa msimu uliopita tulikuwa tuna zawadi mbalimbali, mojawapo ni kama zawadi ya blanket, tulikuwa tuna mataulo, tulikuwa na madaftari, tulikuwa na chumvi ambayo zawadi imeshaanza tayari vijiji mbalimbali, ila tuna zawadi zingine tofauti ambazo tutaenda kuzianzisha msimu huu.
Naam.
Kwa hiyo sasa ili azifahamu huyo mkulima aweze kufika kwenye banda letu hili, tutamwelekeza na vigezo vya kuweza kupata hizo zawadi.
Na kwa kumalizia, muda nao unakimbia kweli kweli, una lipi la kuambia wakulima wa pareto, lakini kwa yule pia ambaye anatamani anawiwa kuweza kulima zao hili, una lipi la kumwambia?
Kwa wakulima ambao wanatusikiliza kupitia Baraka FM, basi mimi nachopenda kuwashauri na kuwasisitiza zaidi ni kuboresha maua yao ya pareto, kwa sababu ukijaribu kuangalia ndo changamoto kubwa iliyotukumba. Maua yalikuwa na unyevu mwingi sana. Kama nilivyosema, baadhi ya vijiji unyevu ulifika mpaka 42%. Kwa hiyo ulikuwa ni unyevu wa hali ya juu. Ili sasa tuweze kupata soko lilio bora zaidi, lilio imara, tuweze kupata bei hizi ziendelee kuongezeka, tuboreshe maua. Mkulima unayotusikia kauze maua yaliyokauka vizuri. Yatunze vizuri, usichume maua ambayo hayajakomaa. Kauze maua ambayo yamekomaa vizuri, kayakaushe, kauze kwenye vituo hivi vyote. Kwa sababu ukijaribu kuangalia changamoto iliyosababisha msimu huu mpya bei kutokupanda ni changamoto ya unyevu. Kwa hiyo sasa bei hizi zingepanda kama ubora ungekuwa huko vizuri.
Naam.
Ila kwa sababu hapakuwa na ubora, hizi bei zimebaki kuwa vile vile 3500. Kwa hiyo sasa kwa msimu ujao ili bei zipande, tuombe sana wakulima msimu huu wakauze maua yaliyokauka vizuri.
Pareto ni pesa. Kwa nini?
Pareto ni pesa kama kauli mbiu yetu ya kampuni ya PCT. Tunaamini ni pesa ambayo unaipata kwanza kwa sababu hauwekezi nguvu nyingi sana kwenye kuzalisha zao hili la pareto. Kama tunavyosema kuwa pareto haihitaji mtaji mkubwa kuweza kuzalisha. Unaona, ni nguvu yako tu na mbegu tunakupatia sisi kampuni ya PCT bure kabisa bila malipo yoyote. Na hapo ni kuhudumia tu na kukausha na kwenda kuuza na hakuna pembejeo zozote. Alafu pia tunasema ni pesa. Pareto tunasema ni pesa kwa sababu utaenda kuuza kwenye kituo, utalipwa pesa yako papo kwa papo. Hakuna kusema tunakukopa au subiri miezi 3 au 6. Kwa hiyo ndio maana tunasema pesa ni hapo hapo na ni pesa ya muda mfupi. Baada ya siku 10 umeshapata pesa yako, siku 10 umepata pesa yako.
Naam.
Hivi yule mkulima ambaye hauzi kwenye kampuni yenu, kuna hasara gani anaipata hasa?
Hasara ni nyingi ambazo anazipata huyu mkulima, kwa sababu kama unavyojua kwenye hili soko hazikosekani changamoto. Tunayo changamoto kubwa sana ya vishoka au ya vituo ambavyo havijarasimishwa na serikali. Hiyo ni changamoto kubwa. Unakuta mizani yao haijakaguliwa, haijawekewa nembo ya serikali. Kwa hiyo unakuta mizani ile wameinyonga. Kwa hiyo sasa ili kukwepa hayo yote, huyu mkulima anayetusikia aende akauze kwenye vituo vya kampuni ya PCT ambavyo tayari vimesharasimishwa na serikali.
Unamaanisha naibiwa?
Inamaanisha huyu mkulima anaibiwa. Tunazo kesi nyingi ambazo tulizipokea. Mkulima alitakiwa aweze kusoma kilo 15, lakini mzani wa huyo kishoka basi unamsomea zaidi ya kilo 10. Kwa hiyo unakuta kilo 5 nzima ameibiwa huyu mkulima. Kwa hiyo sasa kuepuka hayo yote, mkulima akauze kampuni ya PCT kwa sababu kilimo kama kilimo kina changamoto zinakuwa ni nyingi, hazikosekani. Kwa hiyo ili apate faida basi kauze kwenye vituo vya kampuni ya PCT.
Naam. Naam, kwa kumalizia muda wetu nao umekimbia kweli kweli, mtu wakaribishe hao wakulima kuja kutembelea banda hili la PCT, lakini pia mawasiliano yao.
Wakulima ambao wanatusikia kupitia Baraka FM, ukishafika geti kuu la kuingia viwanja hivi vya Nane Nane, mkono wako wa kulia utanyosha mbele yake utakutana na banda la TARI Uyole. Baada ya hapo basi ndo tuko banda la Pareto. Humo ndani utatukuta wataalamu, tutakuelekeza namna bora ya kilimo cha zao hili la pareto.
Na kwa mawasiliano, naam.
Na kwa mawasiliano yangu ni kupitia namba 0768 1023, 0768 1023. Kwa hiyo unaweza ukatupigia kupitia namba hiyo, tutakupa maelekezo, utaweza kufika kwenye banda.
Shukrani sana.
Asante.
Mpaka hapa sisi tunakuwa hatuna la ziada. Tulikuwa katika banda hili la PCT, banda la Pareto hapa maeneo ya Nane Nane. Kwa wewe ambaye unatamani kuja wakati huu kuja kuwatembelea, ukifika tu geti kuu, I mean upande wa kulia, unaachana na jengo la TARI, utanyosha moja kwa moja kwenye hii barabara, utafika moja kwa moja kwenye jengo la PCT, namaanisha jengo hili la Pareto, kwa wewe mkulima, ili uweze kupata elimu iliyokuwa bora katika swala zima la zao la Pareto.
Safi, habari. Dada wa pambo ile ilikuwa ni 1,100,000 na risiti ninayo hapa, ngoja nitaiangalia.
Mubokela, una lipi la kumalizia? Muda wetu nao umekimbia kweli kweli.
Sisi bado tuko ndani ya maonesho ya Nane Nane, kwa hiyo msikilizaji anayetusikiliza aendelee kutufuatilia, tutampa kila jambo ambalo linakuwa linaendelea katika maonesho haya.
Upo hapo leo? Maana jana niliwaambia una.
Kwa sasa hivi tunatoka hapa PCT tunakwenda mahali pengine kuona wengine wanafanyaje huduma ama wanatoaje huduma kwenye maeneo yao.
Haya basi ngoja ni nani?
Naam.
Tutafahamu vitu vingi sana.
Basi kwa muda huu turejeshe matangazo haya moja kwa moja studio namba 1 kwa Ivila pamoja na Ana, si ndio?
Ndio.
Turudishe matangazo pale sisi mpaka wakati mwingine tena.